Tito 2:13. Tito 2:13. Na hili neno na nukuu pamoja nawe, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tukitazamia tumaini lenye baraka. Na hilo tumaini lenye baraka ni lipi? Ni mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Huyo Kristo Yesu ni nani basi? Biblia inasema Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yaani Biblia inamtaja Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Na sio Paulo pekee anayeandika, na sio mara moja tu. Kwenye Warumi pia ameandika ile sura ya 9. Amemtaja Yesu Kristo kwamba ndiye ni Mungu, amemtaja pale ni Mungu aliyepitia kutoka kwa mababu. Lakini sio Paulo tu anayeeleza Yesu Kristo ni Mungu, lakini hata Tomaso siku ile katika ile Yohana sura ya 20 anaposema wewe ni Bwana wangu na ni Mungu wangu. Siku ile Yesu anasema weka mikono hapo uangalie kwamba ni mimi niliyefufuka. Lakini sio Tomaso peke yake anayetaja namna ile. Isaya ambaye maandiko yake hayana kwere, hayana mtazamo wowote ulio hasi, kwa hakika ameandika sana katika Isaya 7:14, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa katika mabega yake. Na halafu akaenda kwenye ile Isaya sura ya 9 mstari wa 6, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Yaani ametajwa vile katika Mathayo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 21 na 23, ataitwa jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Huyu ndiye ambaye Biblia inasema tunatazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Nyayo katika mawingu na katika